Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumuhimidia Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Leo ni siku ya Jumapili, kama kawaida yetu katika kituo hiki ni siku ambayo huwa tunafanya dua kwa ajili ya rajmul adawa, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangamize uadui tulionao. Na mara zote nimekuwa nikikuelezeni neno uadui ni neno lenye maana pana. Katika neno uadui ndani yake kunapatikana miguso ya kichawi inayozalisha maradhi, inayozalisha ugumu katika mali, inayozalisha ugumu katika biashara, ugumu katika mahusiano, ndoa, kazi na kadhalika. Tunaposema uadui, mambo yote yanaingia humo. Lakini pia siku kama ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuangamizie uadui wa kishaitani, iwe ni shayatinul insi au shayatinul jinni, wawe ni wale mashetani wa kijini au mashetani wa kibinadamu. Maana yake kuna mashetani wa kijini, lakini pia kuna mashetani wa kibinadamu. Siku ya leo tunaitumia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuangamizie uadui huo, iwe uadui wenyewe umetawala katika milango yetu ya afya au katika milango yetu ya mali au katika biashara zetu, mahusiano yetu, ndoa zetu na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Lakini pia leo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuangamizie uadui unaotokana na hasadi. Hasadi kwa maana ya husda. Lakini pia aangamize uadui unaotokana na vijicho, macho ya watu yanaharibu neema. Na husda ni kitu kibaya sana, husda. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni na ubaya wa hasidi pale anapofanya husda.
Na husda inayoambatana na kijicho baada ya kadari ya Mungu ndiyo inayofuatia. Mtume anasema lau kungekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Allah kama lingekuwepo jambo. Namna ambavyo husuda inayoambatana na kijicho imekuwa na madhara makubwa sana katika maisha ya wanadamu. Na husda inaweza ikasababisha maradhi, kama ambavyo husda inaweza ikasababisha mtu kuharibikiwa uchumi. Husda inaweza ikasababisha mtu akaharibikiwa biashara, akaharibikiwa mahusiano, ndoa na kadhalika. Sasa Jumapili kama ya leo ni siku ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kunyenyekea kwa Allah, kumuomba atuondolee hasadi pamoja na vijicho. Na walillahi alhamdu, dua hizi zinawasaidia wengi. Na kuna baadhi ya watu huwa wanadhani kuomba ni siku moja, kuomba ni wiki moja, kuomba ni mwezi mmoja. Kuomba jamanini ni siku zote. Kama ambavyo wewe hujawahi kupumzika kula, na ndivyo ambavyo wewe unatakiwa usipumzike kuomba, kwa sababu dua ndio silaha unayoishi nayo kila siku. Ukiacha kuomba dua, umetoa mwanya kwa adui yako apitishe yake. Wengi tunaharibikiwa kwa sababu ya mambo hayo, na ndiyo maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yadhkuru Allah ta'ala 24 saa, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu masaa 24. Ulikuwa haupiti muda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kufanya dhikrullah. Alikuwa akifanya hivyo, na ndiyo Mtume ni maasum, kahifadhika. Sasa mimi na wewe ambaye sio maasum, tunatakiwa tujali sana suala la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tunusurike na mabaya wanayotukusudia maadui zetu. Watu wanafanikiwa sana juu ya hizi dua, dua hizi zinawasaidia sana, na sisi ndio huwa tunapokea mirejesho namna watu wanavyoshukuru, na ndio maana unaona kituo hiki kinadumu, yani kina muda mrefu, vinginevyo kingeshafungwa siku nyingi. Kwa sababu gani? Ni kituo kinachowasaidia watu. Kwa nilipenda nitoe utangulizi huo ili watu wajue Jumapili kunafanyika nini. Lakini pia dua hizi za majumuu za pamoja kwa wiki zinafanyika mara tatu, ni Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kama ya leo. Lakini pia tuna kitengo kingine cha zile dua za private. Hizi dua za private ni zinafanyika kila siku kwa mtu ambaye anataka kuonana na mimi, azungumze na mimi, mambo yawe baina yake yeye na mimi, na ashughulikiwe private na aelezee namna hali inavyoendelea. Tunazo dua za private, lakini hizi dua za private zenyewe zina gharama tofauti na hizi dua za majmuu zenyewe huwa zinafanyika bure. Lakini pia tunazo dua kubwa kubwa ambazo hufanyika kila mwezi mara moja, na hii ni program ya kituo hiki kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa mfano, hii ni Januari, tunaanza program zetu upya, na Mungu tunamuomba azidi kutuengaenga tuzifikishe mwisho kama tulivyozifikisha mwisho mwaka jana. Tusemeni amin.
Amin.
Kwa kila mwezi tunayo dua kubwa. Mathalan, dua iliyoko mbele yetu ambayo tunataraji kuifanya tarehe 1 ya mwezi huu, ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2026 ni dua inayoitwa Duaul Ahlami.
Ni dua ya khawasi ya ndoto. Yaani tunakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto upo. Kuna baadhi ya watu wamefanikiwa sana kimaisha kupitia ulimwengu wa ndoto, kama ambavyo wale walioudharau ulimwengu wa ndoto wameharibikiwa sana. Lakini pia kuna watu wamejikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo makubwa kupitia ulimwengu wa ndoto. Na ndivyo tunavyokwenda kufanya, tunakwenda kuutumia ulimwengu wa ndoto tuweze kupata mafanikio kwa idhini yake Allah. Lakini tunakwenda kuutumia ulimwengu wa ndoto ili tuweze kuyaepuka madhila. Tunakwenda kuutumia ulimwengu wa ndoto ili kuyaweka mambo yetu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Nilieleza juzi siku ya Ijumaa, tunapouzungumza ulimwengu wa ndoto, na kwa sababu unawahusu binadamu, wanadamu tunawagawa katika mafungu manne. Ukiugusia tu ulimwengu wa ndoto, kwa sababu unawahusu binadamu, basi binadamu wanagawanywa katika mafungu manne. Fungu la kwanza, wapo watu ambao hawaoti kabisa kabisa, na kesi hizi nimezipokea sana ofisini kwangu, na kila anayekuja kunishtakia, badala ya kumtoza gharama ili nimsaidie juu ya hilo, namwambia fanya subra, si tuna program ya mwaka mzima, na miongoni mwa program zetu ni kuwasaidia wasioota. Kwa hiyo fanya subra, dua ya khawasi ya ndoto inakuja. Ndio jawabu langu, huwa na wajibu hivyo. Kwa hiyo wapo watu ambao hawaoti, yani kitu ndoto yeye kisha sahau. Sasa hiyo sio hali ya kawaida anayotakiwa kuwa nayo binadamu. Binadamu aliyekamilika anayeweza kupata mafanikio katika maisha haya ni yule anayelala na kuota. Na kama wewe huoti, basi tayari kuna tatizo. Ima miguso ya kichawi imefunga ndoto zako, na kama sio miguso ya kichawi ni miguso ya kishaitani imezuia ndoto zako, au tayari kuna watu wamekuhusudu wewe, wamekudhuru kwa macho, hasadi na vijicho vimekwenda kuharibu ndoto zako. Madhila kama haya kuna haja kubwa kuyashughulikia yaondoke, ili wewe uweze kuota na uweze kuutumia ulimwengu wa ndoto kufanikisha mambo yako ya kimaisha. Kwa hiyo kundi la kwanza, wapo watu ambao hawaoti kabisa. Lakini kundi la pili, wapo watu ambao wanaota tena vizuri, lakini ikifika asubuhi anasahau kile alichokiota. Hata kama atajitahidi kujikumbusha, hivi usiku wa kuamkia leo sikuna ndoto nimeota, ni ndoto gani hiyo? Hawezi kukumbuka kabisa kabisa. Sasa huyu tunamwambia sio kwamba anasahau yeye kama yeye, bali anasahaulishwa. Na vinavyomsahaulisha yawezekana ikawa ni miguso ya kichawi, yawezekana ikawa ni miguso ya kishaitani au hasadi za watu au vijicho vya watu. Na wachawi mara nyingi wanawasahaulisha watu ndoto. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kumjua mchawi wako kupitia ndoto. Unaweza kujua tatizo linalokusibu wewe kupitia ndoto. Sasa wao hawataki kubainishwa na watu kupitia zile ndoto. Kwa hiyo kazi kubwa wanaoifanya wachawi, mashaitani wa kijini ni kuzuia ndoto zako wewe au kukusahaulisha ndoto pale unapoota. Ikifika asubuhi unasahau. Kwa sababu ndoto inaweza kukufanya ukamjua adui wewe. Ndoto inaweza kukufanya wewe kujua nini ufanye ili uweze kufanikiwa. Sasa watu wabaya hawataki hilo. Hilo ni fungu la pili au kundi la pili.
Lakini kundi la tatu la watu katika ulimwengu wa ndoto, wapo watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka ndoto zao na wanakwenda kwa mashehe kutaka tafsiri za ndoto. Mashehe wanapowapa zile tafsiri, ni ndoto zinazobashiri mambo mazuri. Tafsiri inaonyesha ni ndoto zinazobashiri mafanikio, zinabashiri mafanikio kwenye afya zao, mafanikio katika milango yao ya mali, biashara zao, huenda ndoa zao na mahusiano yao. Mashehe wanawaambia hii ndoto uliyoota ndoto nzuri, inabashiri mafanikio, utafanikiwa wewe. Lakini hawa wanaopewa tafsiri hizi wanakaa kuyasubiri hayo mafanikio, miaka nenda rudi, hawayafikii hayo mafanikio. Na ndoto zinabashiri mambo mazuri. Usije ukadhani shekhe amekudanganya. Shekhe kakueleza ukweli, ndoto hiyo inabashiri kheri, ndoto hiyo inabashiri mafanikio yako, amekueleza ukweli. Lakini kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vilivyokaa katikati yako wewe na hayo mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Hivyo vipingamizi vinakuzuia wewe kuyafikia hayo mafanikio. Kuna haja hivi vipingamizi viondolewe ili uweze kuyafikia mafanikio unayoyaona kupitia ndoto. Na hakuna kinachoweza kuyaondosha au kuviondosha vipingamizi hivi isipokuwa ni hii dua ya khawasu ya ndoto ambayo tunataraji kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Hiyo dua inaweza ikakusaidia kuviondosha hivyo vipingamizi, ikawa ni sababu ya kuyafikia hayo mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini kundi la nne la watu katika ulimwengu wa ndoto, kundi la nne, wapo watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakwenda kuomba tafsiri za ndoto. Tafsiri wanazopewa kwamba ni ndoto zinabashiri mambo mabaya. Yawezekana ni ndoto zinabashiri vifo, yawezekana ikawa ni ndoto inakubashiria wewe kufilisika, yawezekana ikawa ndoto inakubashiria wewe kuvunjika kwa mahusiano, kufa kwa ndoa yako, kufukuzwa kazi. Yawezekana ni ndoto inayobashiri maradhi. Anapewa mtu tafsiri kama hiyo, lakini hajui afanye nini ili kuyaepuka mabalaa hayo. Sasa si tunamjulisha mtu kama huyo, zipo dua. Miongoni mwa hizo dua ni hii duaul ahlami, dua ya khawasu ya ndoto tunayokwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Tunakusaidia wewe kupitia ulimwengu wa ndoto. Watu wana uwezo mkubwa wa kusaidika kupitia ulimwengu wa ndoto, kwa sababu kupitia ndoto unaweza ukaonyeshwa mambo mazuri ili ufanye harakati ya kuyaendea hayo mazuri. Sasa kama hukuonyeshwa, unafanyaje harakati? Na harakati za kuyaendea mazuri hayo ni kupitia dua hizi, ndio harakati za kuyaendea hayo mazuri. Lakini pia unaweza ukaonyeshwa mambo mabaya. Hiyo ni tahadhari, unatakiwa uchukue tahadhari kuyaepuka hayo mabaya. Na wewe unaonyeshwa kupitia ndoto. Kama huoti, utajuaje hayo mabaya hayo? Sasa tunataka twende tuwasaidie watu wapate mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Sasa dua hii ina maandalizi yake, na maandalizi yenyewe kila mmoja anatakiwa apate waraka maalum ulioandikwa dua maalum. Waraka huu ni muhimu sana. Wewe unaanza kusaidika kupitia huu waraka. Nini kilichoandikwa kwenye huu waraka? Kilichoandikwa ni dua mbili. Dua ya kwanza ni ile ambayo ukimfuata shekhe ukamwambia shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto. Ukimtamkia hivyo shekhe, kabla ya wewe kumuhadithia shekhe ile ndoto yako, Shekhe anatakiwa akuombee dua. Ukimwambia tu shekhe, mimi nimeota, shekhe anatakiwa akuambie khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri, na ikiwa ndoto uliyoiota ni ya shari, ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Shekhe akishakwambia maneno haya, ndio anakupa ruksa wewe ya kuhadithia ndoto. Haya maneno ndio yaliandikwa kwenye huu waraka, ambao huu waraka tumeanza kuugawa toka Ijumaa, lakini pia jana Jumamosi tumeugawa na leo Jumapili tunaugawa. Pameandikwa khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hii ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, lakini kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Dua hii imeandikwa kwenye waraka huu. Lakini pale shekhe atakapokupa tafsiri sasa ya ndoto yako, kabla hujaachana naye shekhe, anatakiwa kuombee dua. Kabla ya shekhe kuachana naye, anatakiwa kuombee dua, na hii dua inafunguliwa na tasbihi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha maneno yanayofuata, Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wa abnau abdika, na ni watoto wa mja wako, wa abnau amatika, na ni watoto wa mjakazi wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako, madhin fina hukmuka, hukumu yako kwetu sisi imekushapita, adlun fina qadauka, yale uliyoyahukumu kwetu sisi ni ya uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mwenyezi Mungu, bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, kupitia kila jina ambalo wewe mwenyewe umejiitia nafsi yako, tunakuomba kupitia jina hilo. Au anzaltahu fi kitabika, au kupitia lile jina uliloliteremsha kwenye kitabu chako. Au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, tunakuomba kupitia jina hilo. Au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha nalo, umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu. Antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye Qur'ani kuwa ni kiliwazo cha nyoyo zetu. Wa nura absarina, na hii Qur'ani iwe ni nuru ya macho yetu. Wa jalaa ahzanina, na iwe ni yenye kutuondoshea huzuni zetu. Wa dhahabu humumina wa ghumumina, na utuondoshee shida zetu na tabu zetu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Hii dua anatakiwa kukuombea shekhe baada ya kuwa amekupa tafsiri ya ndoto. Sasa na hii dua ya pili na yenyewe imeandikwa kwenye waraka huu ambao tumeanza kuutoa kuanzia siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni ya jana, na leo kwa wale ambao hawajapata tutawapatia, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Tusemeni tena inshallah.
Inshallah.
Sasa ukiupata waraka huu unaukunja vizuri huu waraka. Ukishaukunja huu waraka vizuri, unaweza ukauzungushia karatasi ya nailoni ili uendelee kuwa imara. Unauweka kwenye mto wako unaolalia, kisha wewe unalalia kila siku. Na matibabu kupitia kulalia maandishi, jambo hili linajuzu. Mtu unaweza ukatibiwa kwa kupitia kulalia dua tu, kwa sababu Mtume aliwahi kutoa mafundisho hayo kupitia sahaba wake Abu Dujana alipovamiwa na jini ndani ya nyumba. Jini kaweka kambi ndani ya nyumba, Amirul Bait. Alipokwenda kushtaki kwa Mtume, Mtume alimwandikia barua, na ile barua ilikwenda kumwangamiza yule jini.
Akateketea kabisa, na nyumba ya yule sahaba ikawa shwari. Kwa hiyo matibabu kupitia kulalia yapo, sio tu kunywa na kuoga na kufukiza na kupaka, hata kulalia matibabu kama hayo yapo. Na jana nilitoa mfano wa dada yetu mmoja Aisha Ismaili, asema alilalia akapata tabu sana. Nikamwambia kawaida ya waraka huu huwa unaanza kufanya operation mara tu unapoulalia, na wengi huenda wakafanikiwa kabla hata ya tarehe 1 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2026. Unaweza ukafanikiwa, lakini kule kufanikiwa kwako kusikufanye kukosa kwenye hiyo dua ya mwisho. Hiyo dua ni muhimu sana, kilele chake hicho. Jitahidi uje. Sasa waraka huu tunaugawa bure pasina gharama ya aina yoyote, na ndio faida ya kituo hiki. Jitahidini kukienzi. Wengi walioko mbali wanatamani wangeyapata haya, lakini hawana uwezo. Mtu atoke Dar es Salaam kila siku aje kwenye dua ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, hawezi. Atoke Shinyanga aje kwa ajili ya dua ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, hawawezi. Lakini nyinyi mko hapa, mna uwezo wa kufika. Dua ni kama vile chakula, haiwezi kapita siku hujala. Tuzitumieni hata hizi siku tatu, kwa sababu ni siku muhimu sana. Hapo mwanzo, ndugu zangu, nimeeleza ya kwamba kuna baadhi ya watu wamefikwa na mambo mabaya, wamefikwa na madhila makubwa walipodharau ndoto. Mifano hiyo tunayo. Mfano mkubwa ambao tutaanza nao leo ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupiganwa vita vya Badri, Mtume aliposhinda vita vya Badri, makafiri wakawa wanajiorganize kulipa kisasi, vipiganwe vita vingine. Sasa wakati vita vinapangwa, vinaratibiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala akaota ndoto. Kisa hiki nakitoa hali ya kuwa ni mafunzo kwetu sisi, tujue kwamba ulimwengu wa ndoto upo, na ukiudharau ulimwengu wa ndoto unaweza ukaharibikiwa wewe. Ndio maana nakitoa kisa hiki. Kabla ya vita vya Uhudi, Mtume kalala, ameota. Kaota nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anna albaqarata tudhbahu, kaota ng'ombe anachinjwa, pigwa kisu. Wa thalmata fi dhubabi saifihi, anaona ufa kwenye makali ya upanga wake. Wa adkhala yadahu fi dir'in hasina, na akaota ameingiza mkono wake kwenye kofia ya vita. Sikilizeni kwa makini ndoto hii, ndio mtajua unaweza kuharibikiwa wewe kama utadharau ndoto, kama ambavyo unaweza kufanikiwa ukiheshimu ndoto. Palipokucha asubuhi, Mtume akawakusanya maswahaba wake, wale maswahaba wakubwa wakubwa wale, akakaa nao shura, akawaambia jamani, inni raaitu khairan, hakika mimi nimeona kheri. Tazameni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiita ndoto kheri, halafu leo wewe uje kudharau ndoto. Anawaambia inni raaitu khairan, hakika mimi nimeona kheri. Masahaba wamuuliza Mtume, ni kheri gani uliyoiona hiyo ya Rasulullah? Mtume anawaambia raaitu anna albaqarata tudhbahu, nimeota ng'ombe anachinjwa. Wa thalmata fi dhubabi saifi, nimeona ufa kwenye makali ya upanga wangu. Wa raaitu adkhaltu yadi fi dir'in hasina, na nimeota nimeingiza huu mkono wa kulia kwenye kofia langu la vita. Wataawala ruya, Mtume akaitafsiri hii ndoto, akawaambia huyu ng'ombe anayechinjwa, nafaru min ashabi yuqtalun, kuna kundi la maswahaba wangu litauliwa kwenye vita hivyo. Kisha akatafsiri thalmata dhubabi saifihi, ule ufa aliyouona kwenye makali ya upanga wake, akatafsiri akasema Kuna mmoja miongoni mwa watu wa nyumbani kwangu atauliwa. Lakini na mwisho kabisa, mwisho akasema, nilipoota nimeingiza mkono wangu kwenye kofia ya vita, kama nyinyi munataka tushinde hii vita, vita hivi visipiganwe nje ya Madina, tupiganie ndani ya mji wa Madina. Tafsiri hii anaitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaidharau ndoto unashangaza sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu yuamsifia, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anatafsiri ndoto Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume akaitanguliza rai yake mbele ya maswahaba wake, akamwambia jamani, vita hivi tupiganie Madina, tusitoke. Maswahaba na wao wakatoa rai yao. Na hapo ndio utajua kwamba hii aliyoiota Mtume ilikuwa ni ndoto ya kawaida, haukuwa wahai. Maana mtu anaweza akajenga hoja, ile ndoto ilikuwa ni wahai. Kama ingelikuwa ni wahai, Mtume asingewakubalia wale maswahaba watoke wakapigane nje ya Madina. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto ya kawaida. Mtume akaitanguliza ndoto yake kwa maswahaba na wataka ushauri. Maswahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini tuufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita? Vita ikipiganwa kwenye mji wetu wa Madina huu, watu wataharibu miundombinu. Na vita ni vita tu. Nyinyi mliona kwenye maandamano ya Oktoba 29 namna miundombinu ilivyoharibiwa, magari yalivyochomwa, vitu vya watu namna vilivyoporwa, wengine wakauawa bila hatia. Sasa maswahaba ndio wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwa nini tuufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita? Hapana, tusiufanye mji wetu kuwa mji wa vita, tutoke tukapigane kule kule. Vita vikipiganwa Madina, ya Rasulullah, huenda watoto wetu wakauawa, huenda wake zetu wakauawa, huenda maadui wakafanya uharibifu katika mji wetu. Wao walikuwa wana nia nzuri tu maswahaba. Kisha wakasema tukibakia Madina au maadui zetu watatuona sisi ni waoga, mbona hatukutoka? Itakuwa ni sababu ya kujiorganize na kutuonea mara kwa mara. Mpaka Mtume akawakubalia akasema basi tutokeni, twendeni huko. Kweli Mtume akatoka na maswahaba, wamekwenda Uhudi kule, vimepiganwa vita. Mwisho wa vita wameuliwa maswahaba 74. Lakini pia akauliwa Hamza ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofasiri yule ng'ombe, kundi la masahaba wangu litauawa na ufa kwenye makali ya upanga wangu ndugu yangu atauliwa. Na kweli Hamza ibn Abdul Muttalib ami yake Mtume kauawa. Na hili mliolikataa nyinyi la kubakia Madina ndio ilikuwa ni nusura yetu sisi. Wamepatwa madhila kupitia ndoto au hawakupatwa? Wamepatwa madhila. Sasa huu mfano nauleta kwenu, mtu akidharau ndoto yanaweza yakamfika mabaya kwa kudharau ndoto. Lakini unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kuepuka mabalaa, unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kuyafikia mambo mazuri. Ulimwengu wa ndoto unaweza ukautumia. Kwa hiyo tusidharau hii dua tunayokwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Chukua karatasi hii, anza kuilalia kila siku, na tarehe 1 ya mwezi wa pili uje nayo hii karatasi, tunakuja kufanya mambo makubwa sana. Huo ni mfano wa kwanza ambao nimekupeni kwa watu waliopuuza ndoto, japo walikuwa wana nia nzuri, lakini walifikwa na madhila. Huwezi kusema walikuwa wana nia mbaya, nia yao ilikuwa ni nzuri, lakini tunaonyesha umuhimu wa ndoto. Usidharau ndoto wewe. Kama huote, jitahidi ushiriki kwenye dua hii, ndoto zako zifunguke. Kama unaota unasahau, jitahidi Kwenye dua hii ukiota uwe nakumbuka, jitahidi uhudhurie ili ukiota kumbukumbu iwepo. Na kama unaota mazuri lakini imekuwa shida kuyafikia mazuri hayo, Allah aondoshe vipingamizi vinavyokuzuia wewe uweze kuyafikia mazuri. Na kama kuna mabaya umeyaona kupitia ndoto, Allah akuepushe na mabaya hayo, kwa sababu watu wamefikwa na madhila makubwa kwa sababu walidharau ndoto. Nakusudia kutoa mifano kama mitatu hivi au minne kwa waliodharau ndoto, japo sio kwa kudhamiria, lakini walifikwa na mambo mazito. Tunaye Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni amiri wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja amelala akaota ndoto, kadokolewa na nini na jogoo kwenye shingo. Pamekucha asubuhi, akaenda kwa Asmaa binti Umais. Huyu ni sahaba wa kike, mke wa Jaafar ibn Abdi al-Muttalib, Jaafar ibn Abi Talib. Asmaa binti Umais alikuwa ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto, naye huyo Asma ni sahaba wa kike. Omar akamwambia Asma, akamwambia inni raaitu kaanna dika naqarani naqratan au naqrataini au qala thalatha. Usiku wa kuamkia leo nimeota jogoo amenidokoa, nahisi kama nimeota kanidokoa mara moja au mara mbili au mara tatu hivi. Anamuhadithia Asma. Asma pale pale anamwambia sayaktuluka rajulu min alajami, wewe utakuja kuuliwa na Muajemi. Muajemi ni mtu ambaye sio Mwarabu, ni mtu ambaye si Muislamu, ni Mmajusi. Sayaktuluka rajulu min alajami, utauliwa na mtu wa Kiajemi wewe. Aliyeota ni sahaba wa Mtume na anayetafsiri ndoto ni sahaba. Kweli zimepita siku, Saidina Umar amekuwa khalifa. Siku moja yuko msikitini yuwasali, kaja kweli huyu bwana anaitwa Abu Lu'lu al-Majusi, kashika upanga kamkata kwenye shingo. Ikawa ni sababu ya Umar kufa. Hapo ndoto imesema ukweli, haikusema ukweli? Halafu anakuja mtu leo anakwambia suala la ndoto ni suala la kawaida. Si la kawaida. Unaweza kufanikiwa kupitia ulimwengu wa ndoto kama ambavyo unaweza kufikwa na madhila makubwa ikiwa utaudharau ulimwengu wa ndoto. Lakini ndoto pia inaweza kukusaidia wewe ukafanikiwa. Kuna bwana mmoja anaitwa Abi Auni Dharabi. Lishike jina hili, anaitwa Abi Auni Dharabi, katika watu wa zamani kule. Huyu aliwahi kuotewa ndoto. Kwa hiyo unaweza ukamuotea ndoto mwenzio na ikawa kweli. Sio kila ndoto lazima ujiotee wewe. Unaweza ukamuotea mwenzio ndoto na ikawa ni ya ukweli. Sasa huyu Abi Auni Dharabi aliotewa ndoto. Yule bwana alomuotea ndoto akamfuata. Leo huwezi, mtu atakwambia unanichuria wewe. Huyu alomuotea ndoto akamfuata, akamwambia raaituka anna dikan kabira sahabi babi baitika hadha. Usiku wa kuamkia leo bwana we, nimemuota jogoo mkubwa amewika kwenye mlango wako, mbele ya mlango wako huu, jogoo mkubwa. Huyu bwana baada ya kuelezwa hii ndoto akenda kwa shekhe, na shekhe huyu ni tabi'i, anaitwa Muhammad ibn Sirin, ambaye huyu Muhammad ibn Sirin ndio ametunga kile kitabu kinachoitwa Tafsirul Ahlam, tafsiri za ndoto. Huyu aliyeotewa akaja kwa huyu shekhe akamwambia, shekhe fulani ameniotea jogoo mkubwa amekuja mbele ya nyumba yangu kawika. Shekhe, nataka unipe tafsiri ya hii ndoto. Akamwambia, la in sadaqat ru'yahu, kama ndoto yake inasema kweli, latamutanna anta baada 34 yauma, wewe utakufa baada ya siku 34, ikiwa ndoto yake inasema kweli. Kwa nini alisema ikiwa ndoto yake inasema kweli? Kwa sababu Mtume anasema asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, mkweli wenu wa ndoto Ni yule mkweli wenu wa maneno. Yaani ukiwa una tabia ya kusema sema ukweli, hata ndoto unazoziota pia zinakuwa ni za ukweli. Lakini ukiwa muongo muongo, hata ndoto unazoota pia ni za uongo. Ukiwa muongo muongo, maana kuna watu waongo bana jamaa. Sikupatii mfano. Wapo watu ni waongo dunia hii. Halafu huyo naye anataka aote ndoto, halafu eti ndoto yake iwe kweli. Acha uongo, utaota ndoto za kweli. Ndio maana shekhe anamwambia la in sadaq ru'yahu, ikiwa ndoto yake inasema kweli, kama ni mkweli huyo bwana, latamutanna anta ba'da 34 yauma, wewe utakufa baada ya siku 34. Alichokifanya huyu bwana ni kutubia kwa Allah, ni kurejesha amana, kulipa madeni, kuomba msamaha kwa wale aliowakosea ili aondoke vizuri. Mimi na wewe tungeanza kuwa tunalia, unakaa tu unalia, lakini kifo hakikimbiwi. Na kuna baadhi ya watu wamesikia kwamba huyu bwana akapewa tafsiri hii, wakawa wanahesabu tu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilipofika ile siku ya 34 imemalizika, yule bwana akafa ghafla. Imesema kweli ndoto? Haikusema kweli? Akafuatwa shekhe, shekhe, wewe umejuaje bwana hii tafsiri umeipataje? Akawaambia min hisabi aljumali, hesabu ya neno lenyewe jogoo. Jogoo kwa lugha ya Kiarabu anaitwa diku. Kuna dali, kuna ye, kuna kafu. Hizi herufi ukizifanyia mahesabu utakuta herufi mojawapo pale ni 10, nyingine ni 20 na nyingine ni 4. Ukijumlisha unapata 34. Na jogoo ndio malaika wa kifo. Tafsiri ya jogoo ni malaika wa nini? Wa kifo. Kwa hiyo atakwenda malaika wa kifo kwa yule bwana baada ya siku 34 atakwenda, na ikatokea kweli. Na ndio utaona hata yule jogoo aliyemdokoa Umari, Umari aliuliwa. Kwa hiyo tafsiri ya jogoo ni malaika wa kifo. Sasa hizi ndoto bwana zinasema kweli. Usije ukajifanya wewe hodari wa kudharau ndoto. Kuna wakati mwingine unaweza kuyapata mafanikio kupitia ndoto, na kuna wakati mwingine wewe yawezekana ukafikwa na madhara kwa sababu umedharau nini? Umedharau ndoto. Ndio kama yule bwana ambaye alilala akaota nyoka amejiviringa kwenye shingo yake, kachukua kisu akamkata vipande vitatu, matokeo yake akaja kumpa mkewe talaka tatu. Na kuna mwingine ameota amemuua nyoka kwenye kitanda. Alivyopewa tafsiri akaambiwa kumuua nyoka kwenye kitanda chako mkeo atakufa, kwa sababu mke kitanda ni mke. Na kweli mke limemkata tumbo. Baada ya siku tatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo dua tunayokwenda kuifanya ni dua kubwa kubwa sana ya khawasu ya ndoto kubwa. Chukueni karatasi hizi, wale ambao hamjachukua anzeni kulalia hizi karatasi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukusahilishieni mambo yenu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa hiyo tutaendelea na program baada ya maelezo haya mafupi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.